Also don't know what I'll tell my kids about this. I know they'll be very much shocked.
He had lost his both hands, which, okay, the primary treatment has been given, but the kind of injury he had, like there's no surgery, there's no treatment which can heal him now.
Out of the protests that have happened over this issue, two police officers are in hospital. Not a single demonstrator was injured. Our police have shown their restraint. They have looked at these children. They have realized these children are being used. They have not done anything. These protesters would like to have violence because that's where they eat. They would like to cause some violence. Ndio waende huko ng'ambo waandike proposal, watumiwe pesa. Wamesota. Hawa watu, they are broke. I see them in clubs. They are broke. These activists. Hawana pesa, they are demonstrating for a lie. Ungekaa chini uperuzi hiyo finance bill. Ungekaa chini uangalie hizo vitu watu wanakuambia you demonstrate about. Then you realizing you're demonstrating for a lie.
Watu wangu, leo kulikuwa kubaya. Leo Nairobi kulikuwa kubaya, kubaya, kubaya. But kwa yote tuombeane na Mungu azidi kutubariki. Tuombee hata askari mwenye amepoteza mikono, maana pia yeye ni mwanadamu, anatafutia watoto wake, anatafutia familia yake. Wacha Mungu amuongoze. Ni uchungu, lakini alikuwa pia anataka kuumiza wanadamu. Sasa tumuombee tu, tumuombee. Ni uchungu we. Huyo askari mikono zimekuwa kama kiraka, kama uzi. Mungu amsaidie. Msijali watu wangu, jua ni kali vile mnajua. Jua ni kali kali sana. Jua inachoma. Jua iko inachoma. Mungu asaidie nchi yetu, Mungu asaidie wanadamu. Mungu atusaidie, haki ya Mungu. We. Huyo askari ndio nimehurumia, maana mikono zote zimeenda.